Anyway, wakati gurudumu la ugomvi limekabidhiwa kwa upande wa baba na mama, amani ya Kelvin imerejea punde baada ya kuambiwa kuwa awe huru kumwoa amtakaye. Je, unafikiri Kelvin atamuoa Loveness? Mimi nipo na fakti kadhaa ambazo zinasimama pande mbili. Moja, Kelvin anaweza akaja kumwoa Tina na sio Loveness wala Amina, maana hivi karibuni Amina anaenda kujazwa mimba na James. Sasa na huu fupi akipigwa mimba sijui atakuwa anatembea kama kimbilikimo, mimi sielewi. Pili, Kelvin huyo huyo anaweza kuja kumwoa Loveness. Je, ni fakti zipi ambazo zina mashiko juu ya haya mambo mawili ambayo nimekujuza? Usijali, naomba niko na ubongo kwa kina ili unielewe zaidi, kwa sababu mimi ni mtu wa fakti tu. Ambacho ninakipenda ni mimi na wewe tuwe sambamba katika kuichambua vizuri hii movie. Mpaka sasa Loveness amejuzwa na Amina kuwa kuna mahali panahitaji mhudumu mwenye sifa za Loveness, na Loveness akasema ngoja atafakari then atarudisha jawabu. Muda huo huku kazini Loveness amejuzwa kinagaubaga na Kelvin, ukweli wote upo wazi kuwa Amina anacheza magemu mabaya, huku Kelvin akiachwa njia panda kutokujua dhamira ya Amina ni ipi. Sasa Loveness ameshajua kuwa Amina sio mpenzi wa Kelvin na hupanga njama ili kuonesha ubaya wa Loveness kwa mlengo wa Loveness kutokupendwa na Kelvin. And kuna lile wazo la Kelvin kumtafutia chumba cha kupanga Loveness ambapo halijapata mwafaka kutoka kwa Loveness, and she said that anataka kujipa tafakari kidogo juu ya hilo, kisha hapo baadaye atamjuza ama kumpatia jawabu amekubali ama amekataa. Sasa kwa kuwa ameshajua kuwa Kelvin hana mahusiano na Amina, muda huo Amina anapanga games za kumuonesha Kelvin ubaya wa Loveness. Nina hakika safari ya kwenda huko ambako panahitaji mfanyakazi, Loveness anaweza asiende, maana atajua tu huu ni mpango wa Amina akitaka nisiwe karibu na Kelvin, japo anaweza shawishika kwenda kwa ajili ya kutafuta pesa, huku Kelvin akiachwa kwenye dimbwi la tafakari nzito kiasi cha kumtafuta Loveness na asimpate daima. Panauma hapo. Sasa katika hayo inakuwaje napingana na Kelvin kumwoa Loveness? Ipo hivi, kama Loveness akakubali kupangishiwa chumba na Kelvin pasipo Kelvin kumwambia Loveness kuwa nakupenda, nataka nikuoe tuzae mapacha wawili, basi lipo pigo zito la Kelvin kuja kuona Loveness anaishi na mwanaume mwingine, na huyu mwanaume akawa sio yule aliyefanya tukio lile la kuonekana kwenye picha akiwa amembeba Loveness pale kwenye kamto kadogo, na kama akija kuonekana ndiye yeye, kwa maana yule mwanaume akawa amenogewa na Loveness na akawahi kumwambia na kupenda, na Loveness akasema sawa basi tuishi pamoja. Muda huo ujue kabisa Kelvin hatakuwa na chake tena. Sijui kama nielewa hapo, maana ataonekana mtoa msaada tu kwa Loveness, wala hana chembe za upendo kwa Loveness, si ndio eh? Hivyo Kelvin atalazimika kumwoa mwanamke mwingine. Je, ni nani huyo kama sio Christina? Kwa sababu Amina ndio hivyo nimekujuza kwamba hivi karibuni lazima atakwenda kujazwa mimba na James, na mpango wa James ni kumtundika mimba ili asiweze kwenda kunogewa na huba la Kelvin. So kama Loveness atakubali wazo la Amina la kuwa mfanyakazi huko mahala ambapo panahitaji mtu, basi Kelvin pia atamkosa Loveness mazima, na muda huo ionekane Amina ana mimba. Yes, hapo patoka pachungu sana, maana rasmi Kelvin anaweza kwenda kumwoa Tina au akamuoa mdada mwingine. Hivyo mpaka sasa solution ya hayo yote ni punde Loveness akimjuza Kelvin kuwa yupo tayari kupangishiwa chumba, basi Kelvin atumie wasaa huo ama muda huo kumjuza Loveness kuwa mimi nayafanya haya yote kwa sababu nakupenda, nataka nikuoe. Ila kama Kelvin akaendelea kukaa kimya, atakuja kukuta Loveness anaishi na mwanaume mwingine kwenye chumba ambacho Kelvin kampangishia. Muda huo Loveness hajamjuza Kelvin kuhusu tetesi za mama yake kuishi Morogoro pamoja na harakati za kutaka kuanza kumtafuta. Sasa timbwili limeibuka huku ndani kati ya mama na baba wa Kelvin, huku baba akisimama upande wa Kelvin kwa kumpatia uhuru wa kuchagua kile ambacho moyo unapenda, and mama anasema hapana, we hapa lazima ndoa iwepo. Je, mama ana plani gani juu ya hayo yote mpaka kumhakikishia mzee kwamba ndoa kati ya Kelvin na Christina inakuwepo?
Na vipi kama Mama Tina akamjuza kuhusu mahusiano ambayo hayana ushahidi kati ya Kelvin na Loveness? Muda huo Mama Tina ndiye yule aliyemjuza Loveness kuwa mama yake yupo Morogoro na aliahidi kumsaidia kumpata ama kumtafuta. Japo hili tuliacha, maana nishakuelekeza ama nimeshakupa analysis ya kutosha kwenye previous review. Nafikiri mpaka hapo umepata kunoreka ubongo kwa kiasi kikubwa, si ndio eh? Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Film, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, wala usijali, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo ama ukanielewa kwa kina ukatamani hondo zaidi, ila usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuende kazi. Binafsi nimefurahishwa sana na maamuzi ya baba Kelvin. Hakika furaha ya Kelvin imerejea na kwa sasa ana uhuru wa kumchagua ampendaye, mguu mmoja mguu pili, aende kwa Loveness na kisha amwambie nakupenda, amkisi na kumkisi. Ila kama baba alipata kuona kiza kinene kipindi wanafanya mazungumzo na mke wake, ikatokea Loveness akajuzwa na mtu mwingine kuwa anampenda na wakakubaliana kuoana, basi kiza cha mzee Kelvin ambacho alikichungulia kipindi yupo na mke wake kitandani kinakuja. Labda Kelvin awahi kumjuza Loveness kuwa nakupenda, nataka tuishi wote, tena amjuze kwenye next episode. Kelvin, usije ukatutania, sisi tunateseka, wewe unachelewa kumwambia Loveness I love you. Fanya chap chap ili sisi tuweze kujua kwamba ni nani kinaenda kumramba, sio wewe tena. Na ikiwezekana mkae mzae vitoto viwili mapacha. Then leo hii tunatakiwa tumpongeze Kelvin, kajaribu kuonesha ukakamavu kwa namna ya kipekee na kumjuza ukweli Loveness, na hatimaye ametambua ubaya wa Amina. Sasa adui mkubwa kwa sasa aliyebakia ni James, na yeye huyu kuna jambo sijalielewa. Hivi inakuwaje atambulishwe na Mama Tina bila kujuzwa kuwa wana binti wa kike aitwaye Christina? Hapo unaweza ukawa hujanielewa. Yaani Baba Tina kamtambulisha James kuwa huyu ndiye mke wangu, si ndio jamani? Yes. Ila sasa hajasema kuwa tuna binti anaitwa Christina, au angesema huyu ni mke wangu Mama Christina. Ila kasema tu huyu ni mke wangu. Kwa nini hajamtambulisha mwanaye kwamba anaishi amini? Kwa nini hajamtambulisha kuwa na binti yangu wa kike anaitwa Christina? Au James anamfahamu Tina kwa kuwa mzee atuseme mzee Christina na James kwa sababu ni marafiki, basi wanafahamiana. Isije kutokea hapo baadaye Tina akapata mpenzi na mpenzi ndiye awe James. Ni patamu hapo, but hapa kuna namna na mambo yatanoga huko mbele. Kuna kitu nahisi kama kinakuja kutokea kizuri sana. Ushawishi mbaya ambao Mama Kendi anao kwa mumewe unatakiwa uwafikie wanawake waliopo kwenye ndoa. Hii ni sumu kali sana. Usipojiongeza na za kwako, basi unaharibu ndoa yako ama unaipoteza familia, mwishowe inakuwa masikini. Kile ambacho anakitafuta mama Kendi sio hiki ambacho sisi tunakiona. Tunajua kabisa wasipotapeliwa basi mambo mazito huenda yakawakuta kwa sababu ya tamaa ambayo Mama Kendi anayo. Anyway, sijui Kelvin akimjuza James kuhusu kugundua njama za Amina na James akaenda kumjuza Amina, itakuwaje? Ni patamu hapo. Finally, hebu nikupe chemsha bongo kidogo. Unafikiri ndoa ya Kelvin na Loveness itakuwepo ama haitakuwepo? Maana fakti kadhaa nimekupa, imebaki sisi tu kuweza kuamua Kelvin afanye nini. Je, amjuze Loveness kuwa anampenda au aoneshe vitendo tu Loveness atatambua hilo? Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi, zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.